Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Nadhani nimezoea zoea sasa kukusanya mapato na changamoto zake. Saa 2 usiku, nafikiri ilikuwa tarehe 23, saa 2 usiku nikiwa ofisini, ndio rafiki zangu wakaniambia, Mheshimiwa Rais amekuteua kuwa mbunge na waziri wa fedha na mipango ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti yangu usiku ule ilikuwa, Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nisaidie, kwa sababu niliona kwamba sasa mzigo ni mkubwa zaidi kama ambavyo imekuwa hivi leo. Basi yaliyobaki walio wengi mnayafahamu. Nimekuwa mmoja wenu kama mbunge wa kuteuliwa kwa miaka 5, lakini kama waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimewasilisha bajeti za wizara yangu hapa, nimewasilisha bajeti kuu ya serikali kwa miaka 5 mfululizo. Na labda niwaambie tu kwamba mimi huwa ninaamini kwamba kazi zote njema ni kazi za Mungu. Na kwa hiyo kazi njema tunawajibika kuzifanya kwa uwezo wetu wote na akili yetu yote kwa manufaa ya taifa letu. Na sasa jina langu limeletwa mbele yenu kwa pendekezo la Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kazi hiyo ngumu, kazi ya kumsaidia yeye kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nataka niseme kabla ya kukaa chini kwamba alipofariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli nililia sana hadharani, lakini pia hata binafsi huko nyumbani. Lakini baadaye machozi yangu yalikauka kwa sababu Tanzania lazima iendelee kuishi. Lazima taifa letu liendelee kuongozwa na Watanzania. Na kazi yetu kubwa, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ni moja tu. Jambo muhimu sana tunaloweza kumtendea haki marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuishi ndoto yake. Lazima tuibadilishe Tanzania. Lazima tusimamie rasilimali za nchi yetu. Lazima tuhakikishe viongozi wote wa umma wanaishi maadili ya kazi waliotumwa na Watanzania. Lazima tuyasimamie rasilimali za nchi, jicho lote hapo. Na nafasi ya bunge katika hili ni muhimu sana. Kwa hiyo endapo bunge hili litanithibitisha katika nafasi ambayo nimependekezwa, ahadi yangu ni hiyo. Ni lazima tumuenzi hayati, wajibu wetu kwa taifa hili. Country twende kuwa a high income country katika kipindi kifupi, na inawezekana kwa pamoja tukiamua kama Watanzania.
Mheshimiwa Spika, kwa vile bado nasubiri kama ndugu zangu hawa itawapendeza, mtoto wa masikini kabisa. Kwa hiyo kama ni kiatu cha umasikini najua kinavyouma. Tafanya kazi na viongozi wengine wa nchi yetu kwa uwezo wangu wote ambao Mwenyezi Mungu alinijalia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Philip Mpango, umenisaidia sana maana ulivyoeleza umeeleza vizuri namna ambavyo msoma wasifu asingeweza kufikia viwango hivi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini baadaye mwisho alitamka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa mazoea. Mheshimiwa Rais alitamka kwamba mtu ambaye naweza kufanya naye kazi kama msaidizi wangu bila mashaka ya aina yoyote ni Philip Isidori Mpango. Kwa sisi bunge kazi yetu kwa kweli ni rahisi na tutaifanya baada ya muda si mrefu kwa kuthibitisha kwenye karatasi ya kupiga kura. Kwa hiyo tutakuwa na wachangiaji kidogo na mimi nitawapiki kwa random. Yawe Profesa Palamagamba Kabudi, dakika 5 5 kuunga mkono hii hoja na wengine mtafuata.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii adhimu ya kuunga mkono hoja ya pendekezo la kumpitisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa maono yake. Hakika Mheshimiwa Rais wetu ana maono, ametazama katika Watanzania na ametuletea jina ambalo ni sahihi. Mheshimiwa Spika, mimi nina bahati ya kumfahamu Mheshimiwa Philip Mpango kwa sababu tumefanya naye kazi chuo kikuu kama alivyoeleza, na alikuwa ni mchapakazi, alikuwa anasimamia maadili ya taaluma. Kama mlezi anajisikia faraja anapolea na kuleta wataalamu wa chumi. Lakini Mheshimiwa Mpango namfahamu kama mcha Mungu, na mmemsikia hata katika mazungumzo yake anasema kazi njema ni kazi ya Mungu. Katika maisha yake yote Mheshimiwa Mpango amekuwa anamtanguliza Mwenyezi Mungu, na nina hakika ndiyo siri ya mafanikio yake. Ni mchapakazi, ni mchapakazi, ni mtu ambaye anajituma na ni mtu ambaye ni mzalendo wa kweli. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango anaipenda sana nchi yake ya Tanzania, na katika kila nafasi ambazo amekuwa anapata anaitumikia kwa dhati. Ni mtu ambaye ana uchungu na taifa hili, ni mtu ambaye anatamani kuona taifa hili linasonga mbele, na ndio maana tumemwona katika nafasi yake kama waziri wa fedha na mipango, namna ambavyo amefanya kazi hiyo kwa uadilifu. Na nafikiri waheshimiwa wabunge watakubaliana na mimi, ni watu wachache sana ambao wanadumu katika nafasi ya waziri wa fedha kwa miaka 5, na alikuwa amepewa 5 tena. Ni kutokana na uchapakazi wake, ni kutokana na uadilifu wake Mheshimiwa Dr. Mpango na huwa acheki. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba nirudie kusema kwamba Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan hakika ana maono. Mimi sina mashaka kabisa kwamba Mheshimiwa Dr. Philip Mpango atakuwa msaidizi mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu kutokana na sifa na hasa zaidi uzalendo wake na mapenzi ya dhati kwa taifa hili la Tanzania.